Wananchi hao wametoa malalamiko hayo kwa uongozi wa serikali ya mkoa Mjini Magharibi katika mkutano maalum uliofanyika katika viwanja vya CCM mkoa wa Amani mjini Unguja kwa shehia za Amani, Kilimahewa Juu, Kilimahewa Bondeni, ulioshirikisha viongozi na watendaji mbalimbali wa mkoa Mjini. Wamesema pamoja na jitihada mbalimbali zilizochukuliwa na viongozi wa shehia katika kupambana na vitendo hivyo, ikiwemo kuanzisha vikundi vya polisi shirikishi jamii, lakini bado hali hairidhishi.
Mtu saa 2 asubuhi anaibiwa na polisi jamii, sababu mimi naibu sheha washetuliamua tuweke polisi jamii, lakini kwa hali ilipo sasa hivi shehia ya Amani kwa polisi jamii tukamatie haitowezekana, itabidi watafutwa watu kwa sababu watatupiga, lakini itabidi tuwapige, iwe mapanga kwa mapanga. Lakini naomba mheshimiwa iwekwe ambush kubwa kwanza, lakini Amani kuko vibaya kwa mapanga. Na jambo jingine sasa ndio sikitisha, mwanamke wamekipata mwanamke baada ya kumnyang'anya, wakesha wanamchukua, wanapompeleka wanajua wewe, akija mwanamke siapige anahama au ajue. Kwa hivyo mheshimiwa, langu ndio hili.
Jamani, OCD kama upo, tuletee askari, tuletee wale competent askari, tuletee wale tunakaa hatuwezi kufanya. Tumefanya doria siku mbili tatu hapa, katibu tawala katuunga mkono, palikuwa pazuri. Sasa hivi wahuni hapa wanakuja mpaka sisi tutakuja maneno si matusi, wanakuja watu kutuonesha, mwanangu umeona, unaona babu, babu tizama ziwa limetolewa, hii inaoneshwa kalikata mwanamke la mama
Aidha, wameelezea kusikitishwa kwao na hatua ya jeshi la polisi kupatiwa askari maalum wa shehia ambaye hana uwezo wa uwajibikaji katika shughuli za shehia kwa sababu mbalimbali, ikiwemo suala la afya zao kutokuwa nzuri.
kwenye masheha, lakini hawaleti askari, wanaleta wale wagonjwa. Mtu amekuwa anaanguka toke ametoka depo kwao Karogwa, akivaa uniform anakwenda mbio, ndio unaambiwa nenda kwa sheha, nenda kafanye kazi kwa sheha. Mimi mwenyewe nimefanya kazi ya polisi miaka 39, ulinzi na ujua. Sasa tunakuomba mheshimiwa, uongee na ma-OCD watuletee askari.
Katika hatua nyingine, wananchi hao wameelezea tatizo la uhamiaji holela usiofuata utaratibu katika shehia zao, hatua ambayo imekuwa ikiongeza changamoto mbalimbali hasa pale wananchi hao wanapopata tatizo. Mapema akijibu changamoto hizo, Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa amewaagiza masheha na wananchi wa shehia hizo kuwabainisha vijana wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu ili serikali iweze kuwachukulia hatua.
Tunakuja huko Vyamboni, msije mkatuambia bwana jirani yangu unamwonea muhali. Kama anakaba, kama anafanya mambo ya uhujumu, ya kuwahujumu watu, tutadili naye, hata kama huyo mtoto wako ulimzaa kwa operesheni. Nakwambieni haya, mimi na wenzangu hawa tutahakikisha nidhamu ndani ya mkoa Mjini narudi. Mkoa wa Mjini, wilaya ya Mjini, watu wanaweza kuishi bila kukabwa, watu wanaweza kuishi bila kuibiwa, na watu wanaweza kuishi kwa raha starehe. Na hayo yanawezekana. Muhimu ni mashirikiano. Sasa wazee wangu, mmelalamika, mmesema watu wanakabwa, wanapigwa mapanga, wanafanya nini? Tunakuja huko Vyamboni. Sasa tuone tunakuja huko, alafu wewe unatuficha, tutakuchukua kwanza wewe.
Ruth Zelda Petro, ZCTV Habari.